Na wanafunzi. And when I say all the time, I'm getting better. Sawa sawa. Nataka wanafunzi na wako sharp. God is good. Na mseme na nguvu. God is good. Umestuka. You still have 5 minutes to prepare for your exam. Sawa. We've just come here to pray for you and also wish you well. When I say God is good, you say I'm a witness. Haya, si ndio? And then when I say all the time, you say I'm getting better. Sawa sawa. God is good. Na mseme kwa nguvu. Hao hamkunywa chai? God is good. And all the time? God is good. And all the time? Uliza jirani yako if he or she is getting better or getting worse. Getting better or you are getting worse. Haya, mjipige makofi. Thank you so much. I want to say that I'm so humbled to stand before you and more so before the Lord. I love the Lord so much. He's my shepherd. He's the shepherd of my soul. And I want to say thank you so much, Pastor Job, when you called me and told me to come and pray for these pupils. I didn't hesitate because last week ulikuwa huko kwangu na mimi nikaona ni malipo ya kulipa sasa dunia. Yeah, alikuwa amekuja the school which I am, akuja kufanya kazi nzuri. Kumbe it is now remain back. So sikuwa na otherwise I had a lot of engagements today, but ikabidi nimedelegate na nifike mahali hapo kwa sababu ya rafiki yangu ambaye tunafanya kazi na yeye. So I'm so honored na nashukuru sana, asante sana walimu pamoja na head teacher, asante wazazi kwa kufika ili tuweze kuwaombea hao wanafunzi. Vile umesikia, Pastor Lel, Cleophas Kipchirchir, I love the Lord so much. I serve in AIC Kiluka in our DCC, and also a chaplain of AIC Kiluka Primary and also Kiluka High School. And hii nimejiintroduce vizuri. But I'm somehow annoyed with these students, ama hawa pupils. Wamekuja tu hivi, hawana Biblia, hawana notebook, hawana kalamu. I don't know, mtaangalia wapi maneno hii? Because hii maneno yenye nitasema hapa, it will carry you the rest of your life. Sasa nimeshangaa mko tu mnaniangalia, hamuna notebook na mimi siku photocopy notes. Sasa sijui, let me hope mtashika. Let me hope memory yenu bado iko sharp. Hamjapata ile inaitwa memory lapse ama kuwa na amnesia. I believe mtashika hii maneno, si ndio? Yeah, mtashika. Yeah, I'll be clear in what I'll be saying, nitaweza kuwa clear na myashike, but next time, next time, next time lazima mjipange. Wanafunzi wenye wako smart, wenye wanajipanga, wako na notebook, wako na kalamu na wako na Biblia, si ndio? At least you will have something to take home, something which you will go and do some revision and also uyapitie yale ambayo umeweza kujifunza siku ya leo. So we just came here to pray for you or pray with you. And as we read in the book of Deuteronomy, that 1 verse 6 and Joshua 1, 1 to 9. I was a student also. I was a pupil. 12 years ago, I was also like you. 12 years ago, ulikuwa umezaliwa? Or you are still? Ulikuwa umezaliwa? 12 years ago, I was doing my KCPE. And you are not the first one. Kuna wenye wamefanya na kuna wenye watafanya na and the chain continues. So you are not the first one. Some have done and they are successful where they are. And my topic today is success. I want to talk about success. And then number two, my theme is the principle of success. Nataka niongelee kuhusu kufanikiwa ama mafanikio, na pia tuangalie msingi ya kufanikiwa. And we've been read the book of Deuteronomy, and this is A period of transition. It was a period of succession. During the time of Moses was almost dying, Musa alikuwa karibu anakufa, and now hakuwa amefika the promised land Canaan. Akaambia Mungu, "I need a successor. Nataka mrithi wangu mwenye ataweza kushikilia hii kazi kupeleka watoto wa Israeli to the promised land Canaan." Na tukiongelea the promised land Canaan, you know what it is in the Bible. In Kenya we have politicians who like saying Joshua anataka kupeleka Canaan. And the real Canaan is in the Bible. Si yenye wanasikianga kwa siasa, Canaan yenye wanasema ati kulikuwa na mamba, sijui kwa River Jordan kulikuwa na mamba, sijui ikafanya nini. But we are talking about the promised land Canaan, which was flowing with honey and milk. And Moses asked God to give him a successor. And God, with his own mind, akatafuta mtu ambaye anaitwa Joshua. Na Moses akafanya maneno ya succession, and these are some words. For Joshua to be successful, these are some words which he was given by God through Moses. That you need to be strong and be of good courage. Be strong and be of good courage. Peoples, you are now going to sit for your national exam. You began school, and now it's your time to prepare to sit for your exams, national exams. I want to say this. Examination is not everything. Examination is not everything, but it is something. It is not everything, but it is something. With examination, it will guide you to pursue your careers, your dreams. So, exams are there, and you need to prepare yourself. Preparation will come way back when you began your school. Now you are now to sit for your national exam for the first time. Next. And we only want to wish you a success. We are not going to wish you luck. No, luck comes when opportunity meets preparedness. We are wishing you success, that you are going to make it, that you are going to be successful. Here are the three things I would like us to see. And be reminded of this, that as you prepare in this season to sit for your exam, these are the three things, the principles for you to be successful. Number one, you need to be strong. And you say, "I need to be strong.
I need to be strong.
I need to be strong." No, okay, I need to be strong.
I need to be strong.
You need to be strong. Yeah, you need to be strong. Be strong. Joshua is being told in verse 4. In verse 7, be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Not turn from it, right or left, that you may be successful wherever you will go. For you to be successful, you need to be strong. Lazima ukuwe mwenye hodari. Lazima ukuwe hodari. Be strong. Lazima ukuwe na nguvu for you to become successful. Ndio ukuwe upate mafanikio, you must be strong. And you will be strong physically. Physically, you have to be strong physically. As you are now preparing to sit for your exam, ni lazima uangalie ukuwe hodari kiafya. Lazima uangalie afya yako iko namna gani. This includes kukula vizuri, eat healthy food. Ukiwa na shida, this time, ukiwa na shida, tafuta usaidizi as far as your health is concerned. Be strong physically, health wise. Angalia if you have any issue with your body, ndio when you are going to sit for that exam, usikuwe na aibu. Be strong physically. It has to do also with what you will be eating. Chakula.
Utakuwa unakula. I want to discourage kule chakula yenye kuna sukari mingi. Yeah, in as much as you need a lot of energy. Na zingine chakula yenye kuna shuka mingi inaweza kufanya memory ikuwe na that's a lot of science. So regulate, usikule sana. Sawa sawa. Ndio isilete during exam time. Physically, be strong. Emotionally, be strong. Kihisia lazima ukuwe hodari. How you feel, don't be anxious. Be strong, don't be anxious. Anxiety, usikuwe mtu mwenye kustuka stuka. Exams should not make you to be anxious. You have to have that confidence. Sawa sawa. Be strong. Mentally also be strong mentally. Kiakili. Ni lazima ukuwe hodari kiakili. Mentally. We all tumekuwa tukiambiwa ya kwamba chanzo cha hekima ni kumcha Mungu. Chanzo cha hekima ni kumcha Mungu. To fear the Lord is the beginning of knowledge. And the principle is this. If you want to be wise, if you want to be strong mentally, fear the Lord. Fear the Lord. Number two, keep the company of the wise. Enenda na wenye hekima na utakuwa mwenye hekima. Keep the company of the wise. Stay with those people who are wise. Watu wenye wako na hekima. Kae na watu kama hao. Ask from God wisdom. Uliza Mungu. Uliza Mungu. If anyone lacks wisdom, James 1:5, you should ask. Ask from God. Kama umepungukiwa na hekima, uliza Mwenyezi Mungu and he will see you. So I'm saying this, be strong. Be strong. Kuwa hodari na ushujaa. Number two, principle number two. Be courageous. Number one tumesema be strong. Can you say be strong? Number two, be courageous. Can you say be courageous? Be courageous. Uwe mtu mwenye ushujaa. Uwe mtu mwenye ushujaa. Do not be afraid or terrified. Usiogope, usistuke, because God is going to be with you. He said, as I was, God is encouraging, God is encouraging in Joshua telling, as I was with Moses, I'm also going to be with you. As I was with Moses, I'm also going to be with you. Have that courage. Kuwa na ushujaa. You are going to face this trial. You are going to face this exam. Be courageous. Have confidence in the Lord. Have confidence in the Lord. He is always going to guide you. The promises of God is that He will never forsake you. He will never leave you. You know you are already a successor. You are not born to succeed, but you are born a success. I was reading a book by Dr. Kilimo Ruto, and I love him. He's my personal friend. And in his book, Beyond the Boundaries of Limitation, nikasoma na nikafurahia. Akasema, you are not going to succeed, but you are a success. And he is using an analogy. Anatumia analogy ingine which is funny. And I think you will allow me to use this. Tell you that you know that you are a success. Akasema, when a child is born, during the process of na process inaitwa in biology, kuna process ya the release of sperm. Na wanasema wana release over 500 million cells, sperm cells. Na wote wanakimbia, they are running. Wanakimbia, wako kwa mbio. It is only one who is going to fertilize the ovum. So they are running. Wako kwa mbio. And as they were running, the one who won is you. Mwenye alishinda ni wewe, that's why you are here. You are alive. Only one is going to fertilize the ovum. Ile zingine zimereleasiwa kwa mbio mbio hiyo, moja tu mwenye atanini atashinda na ni wewe, umesikia? So you are a success. Hallelujah. You are a success. So never give up. Because God is up to something good for you. Mungu ako na mpango mema juu yako.
You might have survived a lot of things to be here, to be in class A. Maybe you have survived sicknesses. Mungu amekulinda na magonjwa. Mungu amekulinda na accidents. Mungu amekulinda na wazazi. Unajua saa zingine kuna wazazi wanakuanga na mzazi akaamua kuabort. Akasema you are an accident. Hukutarajia kuzaliwa. But bahati nzuri akasema uzaliwe. Na unajua hii watu wanasema kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. Nani alisema hiyo? Ni uongo. Kuzaliwa iko kwa mpango ya Mungu, iko kwa kalenda ya Mungu. Hata kabla wazazi wenu hawajakatiana na kuingizana box, you were in the mind of God. Hallelujah. Yes. Kama wazazi hawajakutana ndio upatikane, God had you in his mind. So you are not an accident. You might be a parental accident, but you are not a divine accident. God knew you were coming. Alijua utazaliwa in that family. You didn't choose your family, but you can choose your destiny. Hallelujah. Au hakuna mtu mwenye alichaguliwa penye alizaliwa. And that's why education is equalizing. Nobody, nobody, nobody. Hakuna mtu alichagua penye alizaliwa. But you can choose your destiny. You can choose where you are going. So you are not an accident. Ukijiangalia hivi, know that you are fearfully and wonderfully made. Hallelujah. And have that high self-esteem. Nilisikia one of the speaker say, the self-esteem, your value, your worth. Value yourselves. Jithamini. Mini. So you are not an accident. You are born here to succeed. You are a success. Have confidence. You are going to make it. You are going to make it. You are going to make it. You see, we all have dreams. We all have dreams. We all have careers. Listen, what do you want to be? Asimama. No, daktari wanakuwa na confidence. Simama, simama, waambie bei kanisa unataka kuwa daktari. Unasema unaitwa nani?
My name is Donald Kimutai. I need to be a doctor.
Arnold Kimutai anasema he has an aspiration of becoming a doctor. Dr. Kimutai, simama, hata usikae. Mzazi wake, kuna mzazi wa Arnold. Ako hapa. Oh, simama mzazi, wonderful. You have a doctor in your home. Ah, piga makofi mzazi. Amewahi kuambia anataka kuwa daktari? Ama ndio unasikia for the first time? Amewahi kuambia? So ni kitu ni ana azimio ya kuwa daktari. So you have to be aggressive with Dr. Kimutai. Anaitwa Kimutai. Kimutai, Kimutai. So Kimutai, you work smart. You are a doctor is, I know you have a role model. Ama wewe ni daktari? Okay, I don't maybe ataniambia role model yake ni kwa sababu ni daktari. Piga makofi. So Kimutai, wish you and we pray for you that you are going to become, you are going to, God will do it at the point of your need to become a doctor. Sawa sawa. Hallelujah, piga makofi. So, please ukisikia mtoto anasema, unajua God knows, God is the one who decides destiny of people. Na hiyo desire ndio uko nayo kwa moyo wako, you work sawa sawa. Don't be discouraged. When I remember when in Form 1, 209, in Form 1, Form 1 ni, unaulizwaga what's your career? Ukiwa Form 1, unasikia academic dean, but some of walimu wanakuja kuuliza, all of you, Form 1, so Form 1, next week next year, next term, utakuwa Form 1, utakuwa mamono, utakuwa ma Form 1. Sasa ingine at least nowadays hakuna kitu inaitwa monetization iliisha. At least we have mambo iko sawa siku hizi. Siku hiyo ngaambiwa mono, uliitwa hii shule na uliitikaje? Naambia define mono, You are going to school kama hiyo maneno haiko. So in form 1 utaulizwa, unasikia ukiulizwa in form 1 unataka kuwa nini in future, useme daktari, sawa? Hata kwa form 2. Wacha ikifika form 2 kutana na malls, mall concert kwa games. Unaanza kuchanganyikiwa, unasema form 2 si mbaya. Form 3 bado na wanauliza Kimutai, ulikuwa umesema in form 1 you want to be a doctor. Unataka kuwa nini? Anasema wacha tujue subjects, tuone vile hii mambo itanipeleka. Fika form 3 wanajua subjects. Sasa Kimutai, ungependa kuwa nini? Unaona biology haileti, mathematics ina shida kidogo. Anaweza kuwa mwalimu. Si hakuna shida, I'm still learning. Form 4 Kimutai, nataka kuwa nini? This is an example. Utaenda kusema hivyo sawa? In form 4 Kimutai, unataka kuwa nini? Si tufanye hii exam KCSE ikiisha tuangalie vile mambo itakuwa. Then we'll be able to say what I want to be. Fanya paper, KCSE imetoka. Kimutai, ulikuwa umesema unataka kuwa daktari. Naona mambo hayakwenda vizuri. Kazi si yote iko sawa. Si wera ni wera, si ni kazi ni kazi. Si kazi ni nasema mtu mmoja lose. I'm a lose focus. You should be specific. I'm talking to everyone of you here. That maintain that focus. Ukisema unataka kuwa daktari, kuwa lawyer, iko hivyo. Ng'ang'ana, have that confidence. Work on those subjects. Work on your weaknesses, on your strength. And have role models when you wame excel in those careers. And you will be guided. Two things will shape your future. The people you meet, these are the real mentors, the role models. They are going to shape your future. And the books you read. The books you read. You will read some books and it will inspire. It will give you hope. The books you read. Pepe Minambo say this: if we commit ourselves in reading books so that we may gain knowledge to use for the human good, then it is only God who can determine the far we can go in this world. Pepe Minambo alisema, iwapo tutajitoa, tusome, tupate hekima ili tutumie vizuri, ni Mungu tu ndiye atadetermine how far we can go in this world. I don't know why you are in school, but one thing which I know why you are in school is that you are in school so that you can become an answer to your generation. When you go to school and you become a doctor, you will be a useful, you will be an asset to this society. You will be answerable to your generation. Utakuwa unatusaidia. As a pastor, I will be a doctor. Aniangalilia kwa sababu ya udhaifu wa mwili. I will have solved the problems in this society. So you are in school so that you can change. You can give back to the society. You can become an answer to your generation. And that's why you are not an accident. So work smart, work smart, work smart. In this remaining 5 weeks, it is never too late. Hiyo grade yenye umekuwa unapata, hiyo marks yenye umepata maybe below average. You know, success is not measured on how you start. It is measured on how you finish. Hallelujah. You will be not successful by how you finish. And it is my prayer that you are going to finish strong. Umalize na nguvu. When you become schooling, scoring those grades, pata hiyo marks mingi mingi, we cannot say you are successful. We will wait until ufanye class 8, upite, uende form 4, upite, uende university, graduate, then we say you are successful. So we cannot measure success by how you start, but how you finish. Even as when we preach to people in church, when we preach, we always tell them that success in Christian life is how you are going to end your journey, your spiritual race, your journey. Kwa maana kuna watu the Bible is warning us clearly that tusipojichunga, wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa nini? Wa kwanza.
Success, don't sleep. Usilale. Usilale. Don't have your overconfidence. Sawa sawa. Know that if you are not going to be smart, work smart. Wale wenye walikuwa unaona wanapata grades ya chini, ni kama wanafuateka. So, be courageous. Number one, we have said, be strong. Number two, we have said, be of good courage. Be courageous. Be courageous. Success requires vision to see, the faith to believe, and the courage to do. Success requires a vision. It requires vision. And vision is a clear picture about your future. Having that clear picture of your future, that's vision. And then faith to believe. You got to believe this, that you're going to make it. You got to believe in God. Amini Mungu. You got to believe in God. Believe in God. Believe that you're going to make it. Believe in the opportunity God has given you. Believe in yourself. Believe that you can make it. Have faith. Sich kayanet. Kuwa na amani, imani. Kuwa na imani. Have faith. Believe in the opportunity God has given you. Believe that you can make it. And then have the courage to do. Have that courage. Kuwa na hiyo ushujaa. Kuwa na hiyo ushujaa. I don't know where you'll be in the next 10 years or 5 years to come. You know, wewe ndio unajua. If you have that clear picture, if you have that vision, you know where you will be in the next 10 years, 5 years. When you prepare well and change your mindset, you will not change your life if you are not going to change your mind. You change your mind, you change your life. The mindset has to change. Real transformation has to come. Lazima ukubali mabadiliko ya kwamba ndio maisha ibadilike. Lazima wewe uamini ya kwamba inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Hii si ya azimio la sijui. I'm saying inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana kwa jina la Yesu. It is possible. Inawezekana. So believe, have faith. Change your mindset. Angalia that family you come from. Nilisema huku chakua kwenye ulizaliwa. But angalia that family. Angalia your parents' struggle. And it is this education that you can change society. You can change your homes. You will die, utakula na wafalme. Utaketi na wafalme, utapata opportunities kwa kusoma. We've seen leaders. One of the example is the deputy president of Kenya anasema alikuwa hasa hata akifanya KCPE sijui na ile hapo na viatu. But now he's the deputy president. Nini ilibadilika? Education. And Nelson Mandela once said that education is the tool to change society. And if you think education is expensive, try ignorance. Jaribu pumbavu. Kama unaona kusoma ni imekuwa too expensive, try ignorance. It is so expensive. An ignorant person has got no defense. And that's why nilisikia wazazi wanaambiwa sijui mtoe pesa nini. Wazazi sio mnakaa mnabembelezwa, mnataka kulazimishwa na maisha, mnajitoa, umeleta wanafunzi wakuje shule, and then you don't want to sacrifice for them. If you are not going to sacrifice for this, watakuja kuwa mzigo kwenu because of, sometimes kuna wazazi wengine sijui, I don't know, sometimes need to become, I don't know. Wakiuliza pesa inakuwa ngumu kutoa. For the sake of this success. We thank God for the government imesema free education. Lakini umeulizwa hiyo kidogo tu, Nataka kusema wanataka hii shule wanataka kukula sijui nini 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 nini. Kuna walimu wanaweza kula pesa. If you are not going to sacrifice as parents, na mnasema education imekuwa hii masomo imekuwa expensive, then try ignorance, you see. Hao watakuja kuwa mizigo kwenu. Watakuletea mizigo alafu uanze kuwa na stress. Si mshta mapema. Sisi mapema, uanze kuwa na stress, uanze kukufa mapema na kama hao wachanga. Let us support these students, these pupils. Support wakihitaji anything, please support them. Support them. Sometimes you have to sacrifice. Lazima utajinyima. Kuna wazazi wenye wamejinyima, kuna wazazi wametembea bila kiatu, hawajanunua nguo for the sake of you. So usikuje kucheza cheza hapa na ukuje kulala ati uko tu na attitude yenye unaangalia tu hapa. Kuna worst disease ina shida hata corona na HIV AIDS na cancer. Kuna disease nyingine mbaya inaitwa meningitis. Meningitis is the worst disease. Yaani umezaliwa Cheplaskei, ukasoma Cheplaskei, unataka kuolewa Cheplaskei, unataka kuzaa Cheplaskei, yaani you are not seeing something. Nasema kuzaliwa hapa ni mbaya. Nasema kusoma hapa ni mbaya. And I'm saying you need to see, lazima uwe focus. Lazima you need to come out from your comfort zone. Lazima uangalie mbele. Change your mindset. Ati pikipiki unataka, ati unaenda kusumbua mzazi, unaambia mzazi, nimeona hii masomo haishi. Nataka pikipiki. Siku hizi Kenya ukienda stage pale, sijasema kazi ya don't misquote me. Kuwa na pikipiki si mbaya. But you are still young. Young boys, you are still young for kuendesha pikipiki. Utaendesha for the next 3 years or 2 years, unaanza kukohoa. Kwa sababu ya na siku hizi mnatembea, mnataka kutuonyesha ya kwamba mnajua kuendesha, mnatembea bila kujavaa vizuri, mnakimbia, baridi ya kuingia inakuingia. After 3 years kuna kitu umefanya, unaanza kugonjeka. Cheki far, angalia far. Hawa wasichana wanaona imekuwa ngumu. Sijui nipate mzee, unaolewa 15 years ama 16 years. Nafikiri iko ni rahisi. I know some parents say wakiambiwa waolewe mara ya pili hawatakubali. Alafu wewe unasema wewe unataka kuolewa at 20. Nafikiri ni rahisi. Na siku hizi let me tell you young girls. Sisi wanaume waoe watu wenye hawana huko. I know culture has been empowered so much. Mpaka wamesahau this boy child. You need to remember this boy child. Hiyo wamesahauliwa. Wamesahauliwa. Boy child, please pull up your socks. Know your position, eh? Ujue kwamba Kenya inawategemea. And society will function well when we empower both boys and girls. That after schooling, in a society whereby men are not recognized, your society does not function well. So, boys, hii Kenya inawategemea bwana. The next future, kama hujasoma, hauna pesa, hauna nini, utapata mtu wa kuoa. This reality, the next coming years. Ngumu. So mjikaze sawa sawa. Boys, I'm talking to boys, my fellow men. Usome kwa bidii ndio future ikuwe sawa. Ndio kupata kukutana na huyo my sister anaendesha, hata nawe unaendesha. Hata ndio utakutana naye anaendesha, unaanza kusema ukimsimamisha vipi hapa ina hali anakimbia, alafu akataa anasema Amerika, Amerika siku hizi. Anaanza kuringa. Anaringa wapi? Si hata hiyo ni. You had equal opportunity, mlikuwa shule pamoja, mlisoma pamoja, Cheplaskei Primary, kila mtu akaenda kivyake, yeye akang'ang'ana, amesoma, amepata kazi, amepata gari. Wewe bado una ile, soma nini wewe? Ulisoma nini? Unajua huyu mwenye anafanya kazi county. Huyu lady mwenye ako head of finance, ulisoma naye, na wewe uko tu muhimu. You are pull up your socks, man. I'm talking to you. Mbele iko sawa, you are going to Change your mindset. Lastly, follow every instructions. Follow every instruction. In verse 8 it says, verse 8, keep this book of law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. You will be prosperous and successful. Follow every instructions. But now we are going to see for your next.